Waziri wa Mambo ya Ndani Mwigulu Nchemba amesema mkoa wa Ruvuma pamoja na kuzalisha mahindi kwa wingi inakosa sehemu muhimu ya kuweza kuhifadhi mahindi. Serikali ikishirikiana na mbunge atakayeweza kuchaguliwa kupitia Chama cha Mapinduzi itahakikisha ufumbuzi unapatikana kwa kujenga maghala ya kisasa yanayoweza kusaidia kupunguza unyevu katika mahindi.
Rais wetu anawatambua Wanasongea na anatambua shughuli wanayoifanya Wanasongea. Ndio maana hivi tunavyoongea tunatafakari njia bora zaidi ya kutafuta jawabu la kudumu, sio la kila miaka ile ambalo tunasumbuana nalo. Huwa tukiweka kwenye masoko pale, kuna wakati tuliwahi kupeleka mahindi Kenya yakaonekana yana unyevu. Mnakumbuka mkumbuki? Kuna wakati tulipata soko kubwa Sudani ya Kusini, yalipofika yakaonekana yana unyevu. Sababu kubwa ni aina ambavyo tunahifadhi pale. Serikali imeshaingia mikataba tayari ya ujenzi wa maghala yale ya kisasa ambayo yatawahakikishia Wanasongea soko la kudumu la mahindi lenye ubora ambao unaweza ukauza yakakubalika hata Marekani.
Naye mgombea ubunge kupitia tiketi ya CCM Dr. Damas Ndumbaro akimuunga mkono waziri wa mambo ya ndani Dr. Mwigulu Nchemba amesema atahakikisha anafanya kila linalowezekana kuhakikisha soko la mahindi linapatikana pamoja na ujenzi wa viwanda vya kusindika nafaka vinajengwa.
Tatizo ni soko la mahindi. Moja ya kipaumbele changu mimi na kipaumbele cha Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha tunapata soko la kuaminika la mahindi, ni kuhakikisha tunapata viwanda vya kuchakata mahindi hapa Songea.
Wabunge wa mkoa wa Ruvuma wakiongozwa na mbunge wa jimbo la Nyasa Mhandisi Stella Manyanya walishiriki katika dua la kumwombea Dr. Damas Ndumbaro aweze kuchaguliwa kuwa mbunge katika jimbo la Songea.
Ili aweze kuwa mbunge wetu wa jimbo hili la Songea. Mkoa huu ni mkoa unaotegemewa na nchi. Songea ni makao makuu, lakini ni mji wa kihistoria, ni mji wa kishujaa unaostahili kuongozwa na chama tawala. Tunaomba Baba, ikupendeze wewe kumvusha ndugu yetu huyu ili tuendelee kuwa na amani na kufaidi matunda ya serikali yetu. Amina.
Jimbo la Songea ambalo uchaguzi wake utafanyika tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2018 unafanyika baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Songea Leonard Gama aliyefariki mwaka jana. Kumekuwa na kampeni za hapa na pale kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, huku wapiga kura wakiwa na tafakari kazi zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi na kujiuliza vyama vingine vimefanya nini. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.